Kuwa na huyo customer. Nijipata nimeingia kwa street na kuanza kuomba. Hawa watu wanaduru kwa highway, unaona kwa highway Westlands, Waiyaki Way. Hawa watoto wanaomba, nikipata kitu naenda home. Naambia my mom niko na sponsor, juu pia my mom alikuwa mkali sana. Namwambia niko na sponsor, tunanunua chakula. Lakini ile life ya kuomba ilizidi, vile nazidi kuingia kwa ile life ya kuomba, sengine unakosa, na harakati ya kukosa inafika place unaenda home una kitu. But ilikuwa ni sometimes ile times yuko shule, sengine ni na nta lose kuenda shule. Unajua uko like sengine uko 12, 11 to 12 years ushakuwa life ya mzazi. Ikiendelea hivyo ikakuwa kuna wale vijana mtaani tunaita kaa big brother, unajua as a community vile mna grow, kama mmetoka hood moja, mko na ile nini ya kuitana kaa brotherhood.
So sahizi ilikuwa ni brotherhood ile ya Kangemi sasa.
Yeah. Kibagare. Sasa tukienda au wakubwa wetu au wana snatch, unaona, kwa ile street, kwa ile jamu au wana snatch, si unaona tunaomba na unajipata una kitu senge utaenda kuwaomba, ni aje bro, manze leo niko mbaya. Ile harakati mi niko mbaya, wanakuambia we utaishi ukiomba mpaka lini? Unafaa ujichukulie. Ile harakati ya kujichukulia, siku ya kwanza kuchukua nilipitanga na poch, ile jamu inaenda kufunguka, nikakuwa na ile tu mind, hey, tena leo nitaenda bila kitu. Chukua.
Kwa stage sasa.
Sasa hiyo ni kwa jam.
Oh, kwa jam, okay.
Eh. Kuchukua, nilienda nikapata niko na zaidi ya 7K. Fanya shopping, tulia home.
Ilikuwa wallet ya mwanamke, mwanaume?
Mwanamke.
Mwanamke.
Mwanamke. Na ikakuwa sasa nikaa nishaingia, kumbe nilikuwa naomba napata 300, 400. Sasa nimeingia another class. Kumbe si kujua pia ile daro naingia is very expensive, juu ile sasa ni crime. Nimeingia life ya snatching. Sasa hakuna kuomba, nikienda bado na pretend naomba, na ndio kwa ile kuvunja fear, nikajipata pia nimeingia kwa drugs. Na in the age of 12 nishaanza kuvuta glue.
12 years.
Yeah, nishaanza kuvuta glue. Tukazidi unavuta glue, unajua sasa dawa inakonga ikiita ile dawa ingine. Unaanza kuvuta bangi, eh? Polepole tu. Time yetu kulikuwa na pombe fulani ilikuwa ngania tukaratasi.
Ile ya sachet ile.
Yeah.
Naikumbuka vizuri sana, ehe.
Sasa kazi yako unapiga twako, ukienda kwa ile jam we unaona vitu zako tu. In the age of 14 nikapatikana na kupigwa na mob. Marafiki zangu waliniokoa.
Ulipatikana wapi, Peter?
Sasa niko kwa jam. Niko tusha sasa imekuwa tukuwa tunaendanga mchana, sio tulikuwa sewa saa 6, saa 1, saa 2.
Usiku.
Eh, usiku. Ile time jam imeshika, tukimalizana na jam, juu jam itaenda karibu saa 2, saa 3, tunaenda nje ya virabu.
Oh, okay.
Unaona Westlands mko nje ya virabu.
Na Westlands Club ni nyingi kweli.
Ni nyingi sasa. Ni city ndani ya city. Harakati ya ile kuvuruta sasa, unajua pia wasi wanaibiwa wanazidi kupata hasira. Siku moja nikakuwa mimi ndio niko kwa target. But ilikuwa ni siku hiyo night ilikuwa ni night ilikuwa tuna blood, juu kuna wengi walipigwa pia, nikajipata ndani ya wenye walipigwa. Lakini marafiki zangu kuniokoa, si kupelekango home, na hii time yote my mom wajuangi niko kwa crime. Familia tu inajua mi ni breadwinner, mi niko na sponsor.
So ulikuwa na hustle, ukitoka home saa ngapi? Kwa sababu hii unafanya 6 7.
Sasa si mi saa 10, saa 10 hivyo ndio Unatoka mtaani 5, unaona, zile de umeenda shule, utakuwa unatoka ma 5 ndio unaenda hustle hivyo polepole.
Ndo unatoka.
Ile time ujaenda shule tu umejipanga, unaona, juu kuna time ilifika pale naanza kubehave kama mzazi, niko shule, si uko shule, unaona. Na kupigwa na mob, marafiki zangu kitu waliniambia, sasa umegraduate, sasa wewe ndio Unaingia system. Sasa wewe umetoka kutoka constable, sasa umepata mawe mbili. Eh? Na hiyo time umepigwa, kuna best yako amepass through your mob justice.
Do.
Unaona?
Aha, yeah.
Unasikia sasa unaanza kuuzira uko na hofia na nini. Wanaanza kuambia ule amekufa, amekufa in the line of duty, is a soldier. Yani zile wadu unaambiwa tu kazi yako, unaanza kuona enyewe life iko hivi. Unaona? Na niliendelea kwa hiyo life. Kwa hiyo life nilikanga for a period. Kwa crime nimekuwa for almost 9 years to 10 years.
So hapa at the age of 14, ndo ulijaribu kusnatch, ukapatikana na mob ikakuvamia, wakachangamka, hawakukupeleka home?
Marafiki wakunipeleka home.
Tuongee hiyo usiku.
In the age of 14 niko poa kwa snatching. Juu nilianza kuomba hiyo kuduru, si tunaita Nairobi. Niliduru for kitu 8 month. Nika graduate. Unaona watu wanaombaomba. In the age of 11, 11, 12. Juu in 12 years nilikuwa na snatch. 14 nilikuwa naenda zoezi. Unaona nye wanakimbilia inchi.
Practical sasa.
Ungetuona, Limuru Road asubuhi tuko mbio. Zoezi, umepiga sweat zenyu na nini.
Unatafuta unatafuta nini, pumzi.
Unaona Arsenal Bana, unaona Arsenal wana riadha. Kumbe tu ni crew tu ya majambas. Unaona? Na but ilikuanga sikuwa kwa crime ati kudosika. Niliingia kwa crime na ile tu mentality nataka ku raise my family. Without knowing God alikuwa na sababu zake nipitie zile vitu I fear so much. Juu in the age of 14 kupigwa na mob, walinipiganga tu ile kichapo, nasemanga ilikuwa friendly. Unajua kuna vita iko friendly. Se waja kumake, waja kuua, but pia amekupiga design.
Umeumia.
Umeumia tu. Unajikaza tu kiume. Na juu nilikuwa madawa, si niko zile za niko sawa. Nikapatanga niko na injury kwa mguu. Sasa mabesta wananiambia tuwezi kupeleka hosi, swali zitaulizwa ulifanya nini, utashikwa. Wanakumwagilia makari, eh? Alafu unapewa makari, unaambia umeze na Panado. Unaambia, "Oh, sasa hii ndio kiume." Kidogo kidogo mi nisharudi pia kwa game.
Yeah, so unajua Lazima ulikaa for some time baada ya hiyo mob justice, eh?
Unajua huwezi kaa chini. Yes.
Nini tena ilikurudisha huko?
Juu life lazima iendelee. Kuna wasemina wananitegemea. Madha pia unga nini, maziwa, kuna yani nina majukumu. Majukumu yangu ndio narudi pia kwa crime. Na harakati ya ile life ilikuwa ni life ngumu pia juu West kuna place kulikuwa na tunnel. Kuna tunnel hapa kwa Raunda. Hapa kwa Raunda kuna tunnel unaingilia unaenda kutokea mpaka Konso huko Consolata huko chini. Na tuko tunaingianga ile shimo unaimaliza, but mara ya kwanza ukiingia kwa ile shimo hujaingia, ukimaliza lazima ufaint.
Mbona?
Juu ikuwa unajua ni place umeinama na ni distance.
Oh, so si ati unakimbia?
Unaenda zile za, eh?
Kama chura hivi.
Eh.
Hey,
Na unajua sasa hiyo ukienda kumaliza, juu mara ya kwanza utaingia na fear. Juu ni giza nini za sewage, before ufike huko mwisho utakuwa wewe mwenyewe umetense. Ilikuanga inakulazimu sasa unaanza kuzoea. Juu ilikufikanga place tunaweza enda mara hata tano, unaweza ingia ndani ufike huko mwisho kukuwe noma. Kuna wengine wameingilia huko mkuje tena, lakini mtamalizia. Na pia kuna wase wengi walikuwa naua wakule ndani, mnaingia mkiwa wengi, askari anakuja anapiga magoti, anapiga marisasi. Sasa mwenye atapata, nyi mnaoga na damu ya mwenzenyu na nini.
Mkienda.
Na ilikuwa yani ni life ngumu sana. But there is things lazima ufanye kwa maisha yako. Na pia every time tuko tunapoteza wasee.
So after hii snatching ya 14 years na ukapigwa chocha na kila kitu, kwamba saizi sasa wewe ume elevate sasa. Uliporudi, ulirudi kwa snatching bado ama ulielevate?
Nilirudi kwa snatching. Na sasa nikaanzanga kuanga naanza kugrow. Unaona? Unajua vile unazidi kupata do una grow. Na ile harakati ya kugrow ushajipata ushaanza kugraduate kwa magame. We pia ni snatcher, but pia snatcher anatumia akili yani mpaka sasa mshaanza kuwa mkipatana na homie mnaweza mnyaganya kila kitu. Sasa wacha zile snatch za magari. Mshafika pale mpaka mnaweza basi sasa za mchana mchana masaa 10. Unajua basi za kwetu zilikuwa zinapeananga do jioni. Unaingia kazi mchana mzima, donda pesa, nyi mnazikujia 5 mkiwa mbogi. Naona mnaingia kama abiria na kanairon. Mshaonesha kila mtu aweke
belonging zake, simu, nini.
hapa, hapa bana. Weka hapa bana. Na harakati ya kuweka, unajua wengine pia wako on. Mshaingia sasa, kuna jeshi yenyu pia inatumia machine. Unaona? Juu pesa ishapatikana, nyinyi mavijana mko 15, 16, joto mingi, nyinyi mguziki, yani mshaanza kurun street. Juu pia pande ingine unakuta politician pia wanawatumia, wanawape nguvu. Sasa mshaanza kumea kutoka mtaa, snatching inaanza kuwa tamu design, mnaweza enda mko umekesha do kwa broker, unaona, sinaretanga simu, ananipe do kidogo. Nimerete sana mpaka kuna design naweza kaa nimwambie, leo nataka 100 kwa do yangu. Akiangalia, yenyewe ni kweli do yake imefika 100. Asha kumake, ushaanza kuwa
Ushaingia kwa system sasa full time.
kwa system Yani vizuri na nini. In the age of 16, nikienda 17, nikapigwa na mob mara ya pili. Na mob ya Eh, West tu.
Kangemi bado?
Na mob mara ya pili, ilikuwa ni night ilikuwa mzito sana kwa life yangu. Juu the night nililose two friends kwa ile night, na niliokoreango na lady. There is a lady, umeona umeshikwa na mabouncer. Kitu wa kwanza unajua na kupiga ile vita, ile ya papa papa uko chini manzeo, ni unajaribu kupiga nduru na, but kuna demo alisimamanga akasema hapa, "This is my boyfriend," unaona?
Na ilikuwa ni kweli? Ulikuwa Alikuwa anakuokolea tu.
Wapi, hata simjui. Eh, ni ile tu demo alikuwa kwa ndaye amekaa, alionanga kijana atauawa yani.
Huyu atammaliza huyu.
Alionanga scene kabisa, but akakuwa tu na the heart. Na harakati ya wale mabouncer kutulia, nipatanga mpenyo bila kujua. Ile mpenyo hata nikienda sita survive kwenye naenda, nilienda nikajipata nimeanguka kwa maua. Kuna after nimekaa sana kwa ile maua ukienda kukucha, kuna msee akipita ile time unaitanga msee uking'ang'ana na mabeste wangu wakajuanga place nilikuwa na wakanibebanga tena, sipelekwi home. Wanaenda wananificha mafichoni.
Hii time yote madhe hajajua bado ile kazi unafanya?
Madhe yangu hajuangi juu nikifika home, nikiwa kwetu nikuwa msee mpoa sana, msee ananga maneno, msee hataki ugomvi. Mi nitaoshea madha vyombo. Mimi hiyo kuargue itakuwa kidogo, but madhe atanitetea sana. But my dad hata kupata familia nje alikuwa na come home. Akicome home aliishingia kikatana kabisa. Buda alikuwa anasema ngo ni criminal huyu, huyu mkora huyu, anakula madawa. Madha akisikia hivyo, madha atakasirika. Madha ataweka emotion, ataona mzae ni kunipenda nipe. Na nikachukuanga ile kitu naanza kuona babangu anipendi, huyu mzee anipendi, mpaka nauliza madha, huyo anakuanga buda yami? Eh, anakuanga mzae wangu. Lakini sasa mi ndio tunafuanana na yeye, character zake.
Kabisa.
Unaona?
Huwa anasema ile ambayo na reject ndio huwa inafanana na
Bana. Sasa mimi kazi yangu ni kupiga hiyo noise. But mzee ni kunipenda, alinipenda, but si kuonanga ile love. Mzee alifikanga place akasemanga, mzee akajuanga mapema ukijana ako kwa crime. Najua mzee akienda kupiga mbili tatu, wazee huongea kule, na anaambia huyu kijana wako ni mkora. Mzee ile kitu hakuwa anaichukulia ati rahisi. Akifika home alikuwa anang'oa sana. Sasa na mimi naona juu sasa alipata familia ingine, sasa ni kana nataka kuingilia hii war.
Nataka kuonesha mzae sasa hapo huwezi tuambia, lakini una ile uwezo juu pia mzae ukam sengea na provide nini, but ushachukua nika usha take over. Juu mimi nilikuwa nalipia mpaka sizi yangu chuo. Unaona? Bro yangu nakuta nimempea shopping na ni mkubwa wangu. Yani nishafika pari ndio hapo Too Sharp inakamia cause nilikuanga kwa crime na nimeweka biashara zile za switi.
Ah, okay.
Unaona, niko ka kijana kadogo nishaeka biashara za switi kwa stage. Sasa madha akiniuliza do unatoa wapi, namwambia niko na biashara. Hata wanakam kwa biashara yangu.
Hiyo ilikuwa ya kuficha white.
Ile ni ya kuficha white, hata sijuangi ni do ngapi iko hapa juu ni kijana umemweka nini. Sengine kuna time unashinda kwa ile kwa stage, stage ya Kangemi. Sasa si unaona unaangalia mpaka movement.
Unasoma rada.
Unasoma rada, nishaeka biashara mpaka West. Sasa jioni nikiingia raundi sasa tunaingia unakaa kwa biashara yako. But unaangalia zile za uko tu busy. But sasa msee akikuuliza anaona huyu boy upiga mabiashara. But kuna vitu mingi anafanya. Pia juu makarao walianzanga kuwa kwa macho. Wanang'ang'ana sana movement zangu. Pia nishaingia kwa life ya usanii. Unaona? Sasa Too Sharp kumpata kwa crime inakaa ngumu juu napiga gospel. Nimeenda recording, nimerekodi ngoma yangu kwa CD, nimeweka cover. Sasa nilikuwa nakaanga na CD, karao akinishika namtolea CD.
Mimi ni musician bwana.
Nenda muziki. Wakiweka kwa nda yao nasikia ni ngoma. Hey, anasema kijana ana talent, kumbe hii yangu ni para. Hii ni ile tu ya kuficha sura na nini. But kumbe ile time unazidi kuingia nishaji involve kwa drugs.
Yeah. Ulikuwa unatumia drugs gani hizo?
Nilitumia, nilikula mpaka kichuri.
Kichuri ni heroin?
Eh.
Okay.
Na time yetu ilikuwa inapimwa na kucha. 150. Sasa imefika pale ushakuwa na ile, na ukitumia kichuri hata upigwe
Yeah, usikii.
Haujuangi.
Yeah, utarudi tena bado.
Yani unapiganga step moja unainama. Ile harakati ya kuinama unaona umejificha uonekani. Unaona?
Yeah.
Alafu nilikuwa nikitumia hizi dawa zote, kuna time bro yangu aliniambia nitachizi juu nakumbukanga mimi na marafiki zangu tulipikanga mchere mchana tu saa 5. Mchere na viazi almost kaa kilo 2, juu nimeenda kwa madhe nimechukua sufuria kubwa, tumepika mchere tukakula nusu mtu ine. Nusu ya sufuria na nini, tukaenda kukula mabangi, tumevuta bangi zetu, tumekula dawa zetu. Tukakuja saa 1 ya jioni, ikienda saa 2. Kuweka ile mchere niliikuranga vile nilikuwa naikula saa 6 ikiwa nare ile unaona yani mpaka natoa machozi, eh? Imagination yenye hii, eh? Inaniambia hii hii mchere ni nare yani.
Hii ni moto
Kumbe ni mastim tu.
Ni mastim. Brangu hiyo time hakuwa chuo, alikuwa chuo imefungwa na alikuwa kitu form 3. Akaniuliza unadu? Nikamwambia kwa wewe hujui, uone mchele
Uone mchele ni moto, eh.
Utakulaje? Ye kuonja.
Baridi.
Alicheka. Ananiambia tu kitu yo umebaki nayo. Siku moja utatoka uchi. Wewe unatoa nguo.
Inaonekana mlipata ile ya ule mbaya hiyo siku.
Sasa si mnaendanga kwa pedini nyinyi mna sani hivi. Sasa mnazikulia pale tu hamna mbio, unaona? Na sikujua pia God alikuwa na sababu ya hizi vitu zote. Juu kwa hiyo life nilipoteza marafiki wengi sana. Nikafika pale Walidai kwa crime.
Walidai, eh?
Na nikafika place. Sasa ile place nilikuwa na fear zaidi ilikuwa makarao. Ilifika pale nikaokotwa. Nikashikwa na makarao.
Ulikuwa umedu nini hiyo siku?
Nilikuwa kwa crime, niko na crime mingi sana.
Ah, okay. So wamekuwa wakikutafuta sasa.
Wananitafuta na nini. Na karao wa kwanza, kuna karao walikuwa tunapatananga nao. Akona chance ya kunimaliza. But ananiangalia hivi ananiambia leo nimekusamehea. Mwingine ananiambia wewe sura yako si mwizi. Wacha ujinga wewe. Wewe ni upuzi uko nayo. Hii yako ni utoto. Unaona? Na kwa zile za mimi naogopa karao. Lakini unacheki kuna mwenye umekutana naye tu katikati ya mbugi yote amekuokoa wewe.
Uliokolewa mara ngapi, Peter?
Niliokoleangwa mara kadhaa, mara si moja, mbili, tatu ama nini, yani inakaa ni mzoeo. Lakini kuna OCS alikujanga Kabete, na ule OCS kukuja Kabete alikuwa anaitwa, tulimuita Ukampo. Hiyo ilikuwa kama the nickname na nini. Na alinipatanga kwa listi yake kaa kijana wa tisa, na alikuanga akikushika, kuna zile sheria alikuwa napeana. Na ule msee mimi nakumbukanga vitu zenye alinipitishia ni zaidi ya miaka 16, 7, but naionanga ni kama jana, unaona? 'Cause aliniekanga ndani na alikuwa anakusomea ni kama anakusomea sheria. Anakwambia ni aje, nikikuweka kwa ile seli ya mwisho, we ni marehemu. Nikikuchukua nikuweke kwa boot, we ni marehemu. Unaona hizo vitu zote anakuja anakuambia. Na hiyo time mi nisha anza kulia tunywele, unaona, nishafika, nimefanya class 8, life imekuwa fiti. Unaendanga high school ile design, uko shule uyuko unajilipia, uko home. Yani high school mi husema nilipitia, si kusoma, kupitia. Niko tu ile nikaa vacation.
Technical appearance tu.
Appearance tu. Uko yuko niko si yuko, unaona? Na ule msee kunishika, zile stages alinipitia juu alinificha miezi 3. Hiyo time my mom washajua, ai, boy wangu kumbe anakuwa kwa crime. My mom atajua na vita yangu ya pili, naona hii mob justice ya pili, mother ndiye atajua, juu kuna wasee walikujanga home wakasema nimedie. Naona mother kuambia nimedie, na unajua ita happen, tuko tuna snatch, unatoa jumper, ukiwa na sweta ama jumper, unatoa unatupa, ndio ujitoe kwa noma. Ukiona jumper ingine unavaa. Sasa unaona wewe umevaa jumper, mwingine alikuwa amefanya ngori juu zilikuwa tunatupa kwa maua ndio ujitoe kwa noma. Harakati tunatembea, kumbe kuna best yangu, mi nimefanya scene saa 2, yeye anakuja anafanya scene saa 5 huko kwenda kujitoa kwa maua, akavaa jumper yangu. Kumbe wale wasee walikuwa tu na joto. Huyu kijana mpaka kumpata, ilikuwa ni kichapo cha umbwa na manzee. Walimalizanga ule kijana.
Mob justice.
Mob justice. Na kumaliza, mmoja akasemanga, "Ai, hapana, Huyu kijana nilimuona vizuri."
si huyu.
Unaona? But unaona mimi ile time kuna wengine nilipatana nao, unaona ile time hiyo tu, hiyo night nilikuwa nimepiga na wengine, but ile vita siku wakuweza kunipeleka chini. Unajua kuna vita ni kama mnapigana, inuka mbio, vita nini. Lakini pia kuna design waliniumiza, but nikakuwa jeshi yangu imekuwa mingi na rescue imefanya nini, imepatikana. But unaona ule wa saa 5 atamadwa, ile ripoti inafika home, Sharp, juu kuna jina nilikuwa naitwa Sharp, wengine wananiita Mureu. Ai, nani hajatoboa juu ya jumper, wasee walikuwa wanaimulikia mbali. Mother hiyo kitu ilimpatianga depression bila kujua. Sikuwahi jua nilikuanga hope ya mathe. Unajua kuna ule mtu anakuanga
Unajua ndo atabeba hizi.
Bana, mother hiyo kitu ilimu affect sana. Hiyo time mbogi yangu natafutwa juu simu yenye nilikuanga nime snatch ilikuanga ya mtu prime, a politician. Unaona sasa msako kule ilikuwa noma.
Bado ni Politician, eh?
Ilikuwa politician hiyo time.
Saizi bado ni politician?
Still ni politician. But juu kuna hii nini, election ilisha, alianguka kiti na nini.
Oh, alianguka. Yes. Usimtaje jina though, anaweza anza kukufuata kuambia simu yangu.
Unacheki? Sasa nilipelekangwa Kayole. Na kupelekwa Kayole kulikuwa na, unajua crime, wizi inakuanga ni kama sacco. Ni kaa sacco ya boda. Madingo mnajuana yani.
Mbona hiyo? Okay.
Ama ranking za polisi. Unaona mpaka hizo level. Nimepelekwa kwa jeshi yangu Kayole, huko ndio sasa niko kaa medicine, medication nini. Unapewa madawa ile time, kama ni kidonda inafinywa ama mguu ndio inafungwa bandage ama ni Ni kuoshwa na maji ya chumvi. Hizo ndio vitu. Unajua God pia anapenda mambanya. Mambanya ni the street family na nini. Na yani tunasema God anatupenda juu ulikuwa na go hiyo yote bila kuwahi ati uliaienda hosi ama nini. Na mother hiyo time alipatanga juu ilijulikananga kukikucha ikuwa mimi.
Ah, okay.
Unaona? Juu sasa unaona stories zinakuja mingi na nini. Ai, si Sharp ni fulani, unaona? But unaona kutoka kitu saa 5 ndio kukuche, unajua huyo mzazi amego through nini. Unaona, as a human na nini. Na pressure hii yote ya family nini tena life, mother akakuja akaniongeresha na niambia pana, na mimi nilikuwa naoneshanga mother story ya crime. Mi sikuangi. Hata hiyo tulikuwa tumeenda starehe starehe, sikukosanga bado kitu ya nini Lakini mzee wangu ameng'oa.
ya kusema.
Tulikuwa tunapatana head to head, mzee anasema hapana. Na alikuwa ananiambia, "We ni mkora na nataka nitio maiti yako nikuzike nitulie."
Labda kuna kitu alikuwa anajua wewe ulikuwa hujui.
Sasa kama mimi ni yeye, hizi vitu pia alifanya kaa kijana. Juu pia kwa life yake mzee wangu alito bruise. Unaona? Nikifuata historia yake kwa mama yake na nini, alikuwa pia mambo yake ni ile tu nasikia generation to generation. Ni vile unaombanga God, unasema ifike kwangu ikuwe ya mwisho, isipite kwangu na nini, unaambia God tu kubali tu ikuwe ni mimi nitago through hii ya mwisho.
Very true.
Na mzae alikuwa anajuanga.
So Smart, hii swali si ya kuglorify crime, eh? Ya kuonyesha tu vile crime si poa. The highest amount ambao ushawahi kusanya na hii pesa ulifanyia nini?
Ah, manze, do ya crime haisaidii mtu hata upate milioni ama nini. Niko na my brother alipass last year, but hakuwa kwa crime, ilikuwa accident. Hiyo time tulikuwa naye kwa crime, na nakumbukanga kuna time tulikuwa na do, tuko na zaidi kaa ya so kaa 900K. Tukaendanga Mombasa na tukasema tunaenda kutoa sakas. Kule unafanywa massage nini, five star. After 3 weeks tuko na ini
Kalas.
Tulirudingi na train.
So tisa. Mko mtu ngapi hapo?
Tuko mtu mbili.
Yani in short mliramba million within 3 weeks.
Manze.
Watu wawili.
Starehe. Asi tunajua utarudi mboka. Na hiyo night tulirudingi tu in town, tukapotezanga mabeste watatu.
Na kwanza mlirudi na zile train za zamani.
Za before. Naona ile train mnakaa mmechoka tu, mnadhani ya kuni tu, hamna option, mlienda na basi kama umetulia, lakini kurudi ilikuwa ni shida juu hatukujuanga ile do ikiisha.
So that hiyo night mmefika mkapoteza three friends.
Three friends juu tulirudingi, kumbe tukuwa wengi. Wasi walikuwa wameendanga masakas hizo kuri nini, umetafuta sana, wengi wako Naivasha, coast tulikuwa si wengi, but sasa mi na wewe ni best na nini. Na kurudi town, tulikuwa ni flat. Ni flat kabisa juu ile do ilikuwa, let me tell you, ile do ya crime tumeshika do mingi sana. But tuko tunafika pale tukienda virabu, kuna time Nyanza House ikiongea tukiwa tu wadogo, ile time wase walianza kusema Nyanza House inachezwa na watoi. Tukacheza Chemir, hizi virabu tukienda tulikuwa tunapewa meza, eh? Juu tukiingia tu mtaamushwa. Asa wanakanyangaga vireti bana. Ase ile do anaacha hapa hii night si pesa kidogo, unaona? Do mingi ilikuwa ni ya starehe.
So Smart, at what point ilifika ukasema, "Ah, enough is enough, man"?
Ah, time ilifikanga ikakuwa ni enough. Unaona OCS amenishika, amenificha 3 month. Na hii 3 month ilikuanga ya pain sana juu tulikuwa tumeshikangwa tukiwa si wengi. But night moja, by the my grandmother mwenye amezaa mother, alikamingi, is a Kangemi msee alikuwa poa, but sahii alipass, na soul yake rest in peace. Na kukam aliletangwa na madha kuongea na OCS, alikuwa amelete do ndio alikuwa anajuanga tabia ya OCS. Akikushika apeane warning anakumada. Na aliambianga my grandmother, "Wacheni kutafuta maiti kwa wenye wako uhai." Na akuongezeanga kitu ingine ama kumalizia na akawafukuza. Manze, wacha ni struggle kwa ile 3 month na ananipelekanga kwa station yoyote bila booking. Unadozi huko anakukujia, unaona hiyo lifestyle.
Ata decide tu yeye vile atakupeleka.
ata Decide. But kuna night moja alituchukua. Sijuangi ilikuwanga ni forest gani, but tulijipata kwa forest tukiwa waine na Ocampo. Kuna kitu alisemanga juu hiyo time, kuna zile kofia wasee huvalishwa, naona mkiwa life ya magangsta na nini, una pingu yako. Ocampo akasema, "Sijui nani ataishi akipeana story, sijui nani ataishi akipeana story mkiwa hapa, but kuna mmoja leo hii, this night nitasamehea." Bunduki yake akatoa, akatuonesha anarudisha risasi tatu. Mi narudisha risasi tatu, kwa hivyo sijui. Yeye alisema sijui, na akatuambia kila mtu aseme kitu yake. Ile mkono alianza yangu wa kwanza alisemanga yeye si mwizi, yeye anaekelewa. Huyu mwingine akasema, "Hata kama mi ni mwizi, mi ni mwizi mdogo, yani sijafanya kitu kubwa." Juu mi nakumbukanga nikuanga watatu na wadi nilimwambia nilikuwa najua wenye atasamehea siwezi kuwa. Mawazo yangu ilikuwa inaniambia, unaona wenye atasamehea siwezi kuwa, si uko kwa hiyo list, juu zile threat amenipatia kwa hiyo period. But nilimwambia if kifo yangu itachange wengi, nilienda jana. Jamaa akacheka. Ambia, "Umesemaje?" Ambia, if kifo yangu itabadilisha wengi, nilienda jana. Nani
Ulikuwa na mean?
Nilikuwa nishakubali.
Ah, okay.
Nisha Hakuna kitu mpya.
Like hakuna kitu mpya hapa saizi.
Kitu yenye ni
Na after all hata sioni vile nitakuwa forgiven hapa, so poa tu.
ati yenye Ati si unanipeleka? Sasa wasiwasi yenye niko nayo, sijui nagonga wapi. Hakunanga msiogopi kifo. Hata ukiwa gangster, hata ukiwa mzito aje, hata kaa we uko mocha tu unakatakatanga wasee, uambiwe ni time yako, lazima roho itataka kusimama. Unaona? Sasa niko na zile za huyu mwingine akaanza kusema ye mi sikuwa, watu hawanipendi. Jamaa akaturudisha makofia. Alipiganga risasi mbili.
Ukazisikia zote?
Si mnazisikia pa pa.
Wajua kuna hiyo theory, Sugar na hiyo theory anasema ukisikia haija kuingia.
Wacha nikwambie, imegongwa na yuko mbali na wewe.
Oh.
Sawa? Kitu unajua umesimama, unadhani umeenda huko, alafu jamaa akapigiwa simu. Sasa alikuwa anabonga akikanyaga. Unaona hizo step? Kama msee anabonga akichora kitu chini. Na anaongea lugha ni kama Kikuria, juu ni lugha tuko tunaisikia sikia. Alafu ile time alikata simu akapiga. Kupiga, kitu najuanga mimi nilijikojorea na nilienda chini. Na si ile kwenda chini ile ati unaenda polepole, kama mraba. Pa! Jamaa ikaniinua. Kuniinua na hii kunitoa kofia, ati nione ama kuna watu wamefanya nini? Wamegongwa. Na kunirudisha boot. Station alikuja kunitupa ilikuwa Parklands. Hata nikiwa kwa boot nilikuwa najua mimi ni marehemu. Mpaka una imagine wewe ni mbaridi. Una imagine mimi ni mbaridi, mimi ni fridge. Kuingia paki, nimewekwa kwa cell, hata nauliza wasee, "Huku ni wapi?" Naambiwa uko paki. Yani naona ni kama niko, siyuko.
kama Hauko. Yeah.
Juu unaona zile vitu zilikuanga tu Zinaingia kwangu kama mashetani, yani ni kama ma nightmare yani. Hiyo kitu ilinisumbua sana kama ma nightmare for a long time. Akarudi akanichukua, nikakaanga paki siku kaa mbili hivyo, amekuja ameniokota, amenipeleka Kamukunji, akarudi akanirudisha Kabete. Kabete kuna madamu aliniona, alikuanga kwa crime, OC Crime. Vile anakujanga kuita register hivi OC Crime, kuna kijana alikuwa anaangalia, akaniuliza, "Mureu, uko huku?" Akaniita kwa ofisi yake. Madamu aliniulizanga natamani kukula nini. Hiyo word tulikuwa tunaisikia na OCS. Akikuuliza hiyo word unajua ni marehemu. Kamwambia niko poa, niko fiti. Utaki kamaziwa? Unaona? Yani aliniuliza sana, nikamwambia niko poa, lakini akaniambia, "Kama ulienda na OCS na akakurudisha, wewe utakufa na bunduki. Wewe utadozi tu ile kifo ya kudozi ukufe. Ile peaceful. Wewe na God ana mission na wewe."
Hautakufa
Ule madamu aliniambia God ana mission na wewe. Na akikupatia chance utoke, think twice. Ufikirie sana wewe. Madamu akanirudisha cell nini, nishaanza kugain hiyo, kuna there is something. Kuna kitu tofauti na yenye naona vitu mingi zimehappenia wasee. OCS atakuja hata anisamehe. Hiyo siku, hiyo 6, hiyo madamu aliniitanga tena. Akaniambia, "Unajua ni aje? Leo nataka upige hiyo mama." Nikamwambia sina namba. Akaniambia, "Wacha ujinga. Hakunanga mkora hananga namba ya mama kwa kichwa." Nikamwambia, "Mama mdosi, mimi sina, sina." Alinisumbua sana mpaka ikafika place 6 tukienda kuachana hivyo, nikamwambia, nikamsomea namba. Kupigia madha, akamwambia, "Nataka uongee na son wako na usikuje station, sitaki OCS ajue umejua kijana wako ako. Unaona, we jua ako uhai." Na ule madha ni kufeel vile my mom alikuwa anakuja sana pale. Unaona sasa OC Crime alikuwa anaonana. Na kuongea na madha, niliambianga madha, niko na God ana kauli yangu ya mwisho. God ana kauli yangu ya mwisho. Madha akaniambia, "Utaishi. Mi naomba sana na najua God ata make way."
Alright. So eventually ulitoka.
Sitatokea hapo. Kuachiliwa na OCS, nimetoka nimeingia mtaani.
Ulirudi kwa crime tena?
Ah, si sasa nikuja nikakuwa ni sasa niko ranking ya OCS. Sasa unaambia umepitia, umeruka kifo, umeruka mikono ya ule, huyo atakuambia nini? Unaona?